Kwanza mimi niliamini kasema huyo mtu, kwa sababu aliyeniambia ninamwamini na asingeweza kumsingizia.
Uliamini? Okay. Kumsingizia.
Sawa sawa na wewe nani Rehema, Dasakina hajaniambia Rehema akasema hivi. Mimi siwezi kumkatalia kwa sababu Da Sakina anakujua wewe. Na kwa nini akutaje wewe? Yaani kulikuwa na sababu gani? Hana ugomvi na wewe? Mnaheshimiana, si umeelewa? Yaani kuna yule mtu anakuambia fulani, si umeelewa?
Ambaye fulani
Yaani kuna majina ukipewa fulani alisema hivi na aliaminika kwamba kumbe huyu mtu muongo.
na mtu fulani huyo. Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu hata matangazo yalikuwa hajaendelea tena kutangazwa.
Baada ya
Baada ya hapo, yani baada ya hiyo siku sikuendelea kutangazwa tena kwamba Salha anaumwa na tunahitaji kumpa msaada.
kwa msaada.
Si umeelewa? Kwa hiyo baada ya pale nikakusanya zile do kwamba ni kweli, kwa sababu hata mtu nilivyoonana naye alishtuka. He, wewe umepona?
Alijua kwani ndo
Mimi nishapata habari kwamba fulani ndo alisema hivi na hivi na hivi, lakini wewe minya, sio umeelewa? Wewe kaa kimya kwa sababu umepona Salha.
alhamdulillah.
Na sisi mimi najua nilikuja kukuona, fulani alikuja, umeelewa? Kwa hiyo nilivyokutana naye, na yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza mimi kukutana naye. Siku kulikuwa na tamasha pale Taifa la uchaguzi, na mimi nikafanywa mpango ili niimbe nyimbo, nikaimba, nilimwimbiaga marehemu rais wetu alifariki baba yetu Magufuli, niliimbaga wimbo.
Alifariki.
Kwa hiyo nikaenda kwenye ile tamasha, mimi sikuandikwa hata kwenye nani, huko watu walikuwa wamekutana. Mimi hata kulipwa sikulipwa kwa sababu sikuwepo kwenye ile attendance ya watu wanao perform na kulipwa.
Kwenye list. Okay.
Yaani nilichomekwa tu. Sijui hata ilikuwaje, yani Mungu tu alitaka tu kuonyesha kwamba huyu mtu kainuka. Sijui unaelewa? Kwa hiyo yule mtu ndo alikuwa mtu wa kwanza mimi kukutana naye naingia Taifa. Na nilivyokutana naye akanishtuka, "Hey, wewe umepona?" Mimi sikumjibu kitu.
Okay. Kwa hiyo kwenye hiyo listi watu wa taarabu mliitwa?
Walikuwepo watu wa taarabu, bendi za taarabu zilikuwepo, bendi mchanganyiko, yani wasanii wa Bongo Flava walikuwepo.
Okay. Za taarabu. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo alivyonishtuka sio kwamba alafu tangu umesikia naumwa hujawahi kuja kuniona hata siku moja. Umeniona unaniulizaje eti, "Hey, wewe umepona?" Yaani kibinadamu tu kwamba kumbe ulikuwa unajua mimi naumwa, kwani ukuja? Na ulikuwa na uwezo wa kuja. Na nilikuwa nakupigia simu. Naumwa, njoo, naumwa, naumwa.
Huji.
Lakini hujawahi kuja kuniambia hata pole, hata kunipigia simu naona unaumwa. Tumekutana unanishangaje hivyo? Alafu nishasikia stori zako. Kwa hiyo mimi nikakusanya zile doti zangu nikajua mimi namwachia Mungu. Methali nimeinuka, sitaki kupambana na watu. Natakiwa kumuomba Mungu aendelee kunipambania.
Okay. Na kwenye hili tamasha wasanii wa kike wa taarabu mlikuwa wangapi?
Kulikuwa na bendi nyingi za taarabu, walikuwa Pototi, walikuwa Mashauzi, bendi hizi nyingine za chini chini, Segele, walikuwa watu wengi. Yaani ilikuwa tamasha kubwa.
Kwa hiyo Isha alikuwepo,
Wasanii wengi yani walikuwepo pale.
Khadija Kopa.
Wote walikuwepo.
Ah, okay.
Wote.
Alright. Sawa. Na baada ya hapo mpaka sasa hivi na yeye na huyu mtu mnaongea?
Mimi nikimuona namsalimia, lakini kile kitu yeye kitamtesa zaidi kwa sababu hakutaka mimi niinuke. Naamini hivyo. Kwa hiyo yeye kitamtesa zaidi. Mimi akiwezi kunitesa. Nishamwachia Mungu na nishasamehe.
Speaking of which, kuinuka hapa pa tuliongelea kwamba kulikuwa na, ulisema kwamba uliumwa malaria 100, lakini ulikuwa ushafanya yote, sindano na kila kitu, na ulisema uliumwa just baada ya kutoa ule mwimbo wa Jokate.
Jokate.
Unahisi ilikuwa malaria au unahisi labda kulikuwa na uswahili wowote ambao ulifanyika ambao ulikufanya wewe uumwe vile?
Mwanzo nilikuwa naamini ni homa kweli mwanzo. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kuumia, usiku silali, mwili unawaka moto, vinanitembea vitu, yani vinaniuma, yani hivyo vitu vikitembea vinauma, vinatembea ndani ya mfupa, unasikia kabisa yani silali. Kwa hiyo nikasema hii ni malaria gani?
Yeah.
Kweli watu ndio wanaumwa hivi usiku hawalali? Hapana. Nimeumwa malaria lakini hii kiboko.
Hii kiboko.
Kwa sababu haiwezekani kila ninapoenda hospitali naambiwa tu ni malaria. Sina tatizo lolote yani.
Lingine.
Ila kila ninapopelekwa ni malaria, yani malaria gani haiishi? Niliamini kweli kuna uswahili ulifanyika. Kwa sababu wimbo kwanza ule wa Jokate ulienda mno. Mpaka wasanii wengi wa taarabu wakawa wananipigia, umepewa hela na mheshimiwa tugawane. Wakati wao wanaimba nyimbo za CCM, wanafanya makampeni, mimi siwatolei macho.
Kwa hiyo
Yaani mimi nashangaaga hapo. Kwa nini mimi nikifanya kitu wewe unitolee macho? Wewe mbona ukifanya mimi sikutolei macho na kupa tu pongezi?
ndio.
Huwezi kuniambia hongera, umepambana, umefika hapo. Toa vitu, toa maneno mazuri, lakini Unanipigia simu, wewe umepiga hela. Yaani mtu unaona kabisa anakukazia. Je, nimepiga hela wapi? Yaani wewe umepiga hela, acha uchoyo. Kula na wenzio, nile na wenzangu wapi? Mimi sijapewa hela na mheshimiwa.
Mapenzi yako.
Ni mapenzi yangu tu kama wengine wanavyojisikia kuwaimbia watu ambao wanawapenda. Yaani leo mimi nikiamua kumwimbia Zamaradi, nimependa kumsifia Zamaradi. Si umeelewa? Nimeingia studio, nimetoa hela, mimi ni mapenzi yangu. Kwa hiyo sasa yeye Zamaradi ndo ana kazi. Bwana huyu Salha akanifanyia hiki. Ni mapenzi makubwa bwana. Ngoja nimwite tule hata dina. Si umeelewa? So kila mtu unayemfanyia kitu utegemee malipo kutoka kwake. Hapana, hata ile kwenda pia nyimbo imeenda, watu wameona, ile kwangu mimi ilikuwa inatosha. Lakini sasa watu iliwachanganya mno, iliwachanganya. Na iliniumiza kwa sababu nilikuja nikalala. Yaani watu waliona huyu anaenda wapi? Hatutaki aende huku. Huyu anaenda wapi? Arudi huku. Yaani kwenye maisha Uswahili upo. Mimi mtu akiniambia hamna Uswahili nakataa. Sababu Uswahili upo na tunakutana na vitu vingi kama hivyo vitu ambavyo nimekutana navyo mimi. Ni Uswahili.
Yeah. Unahisi yule ambaye alienda akawaambia watu haumwi ndio huyo huyo inawezekana akawa amekufanyia kitu?
Sitaki kuamini hivyo. Sitaki kuamini hivyo kwa sababu mimi nina maadui ninawajua na nisiowajua. Yaani kuna watu mimi siwajui lakini huko kwao mimi ni adui mkubwa. Huyu dada roho mbaya. Msimuone hivi, kumbe hajawahi kuishi na mimi, anijui, hatujawahi kuonana, lakini anaiongelea roho yangu mbaya wakati hajaweza kukaa na mimi hata kwa dakika moja au sekunde moja. Kwa hiyo huenda labda watu ambao nawajua au nisiowajua.
Okay. Pole sana kwa changamoto hiyo.
Asante.
Swali la mwisho kabla sijakwambia kwamba leo kuna surprise nimekuletea, kuna mtu nimemwambia aje leo pia. Kabla sijamuona utakuja kumjua. Kabla sijamuita huyo mtu. Kabla tujamuita huyo mtu, tuongelee swala la mwisho. Kwamba kama hivyo umepitia trauma, nilikuuliza kuhusu trauma ambazo ushawahi kupitia. Nilikuwa sijui hii trauma ambayo umepitia sasa, sikujua ulikuwa unaumwa hivi. Lakini kuna kitu ambacho watu wengi sasa hivi pia kinawatesa huko. Na kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanapitia changamoto kwenye mahusiano yao, kwenye ndoa zao, and especially kwenye angle ya abuse. Kuna watu ambao wanapigwa, wananyanyaswa kwa maneno na wenza wao. Na siku hizi sio tu useme wa kiume anampiga wa kike, lakini hata wa kike siku hizi wananyanyasa waume zao. Right? Kwa mtu ambaye uliwahi kuingia kwenye ndoa ambayo ilikuwa na abuse nyingi sana na hadi ulipigwa, ulichanwa uso mpaka nakumbuka ilikuwa kitu ambacho kilitrend kwamba mpaka alichukua jiko lile la mkaa kupiga nalo kichwani. Yes. Nataka kwanza, na utanisamea because umetoka kwenye trauma nyingine. Hivi vitu vilivyokutokea, ulikuwa unapitia kipindi kipi ambacho, yani ulikuwa unaumia kiasi gani na uliwezaje kupita hichi kipindi na uliwezaje ku survive and then kurudisha yani moyo wako nyuma ukajiheal mpaka sasa hivi upo kwenye mahusiano na ndoa yako nyingine ambayo inaenda vizuri sana? Because mimi naamini siku zote kama una trauma ambacho kitu kinakuumiza huwezi kuwa na furaha sehemu nyingine. Uliwezaje kujiponya kwenye kipindi hiki mpaka sasa hivi umepona, na ulipitia kipindi cha aina gani na kilikuumiza kiasi gani?
Kile kipindi kilikuwa kigumu sana kwangu kwa sababu kwanza nilitengwa na familia.
Ulitengwa na familia? Kwa nini?
Nilitengwa na familia, wajomba wote wakawa wanasema basi usituhusishe kwenye kitu chako chochote tena. Kwa sababu nakumbuka ilivyotokea ile hali nikaja nikamsamehe. Tukaishi.
Hivi alivyokupiga na jiko ukamsamehe?
Nilimsamehe tukaishi. Lakini sababu kubwa iliyosababisha nimsamehe, nilikuwa mjamzito, nilikuwa ndo na mimba ya Radhina. Kwa hiyo nikawa naamini kwamba binadamu anabadilika, huenda labda akawa amejifunza kupitia kile. Kwa hiyo kwanza nilitengwa, nikawa mwenyewe kwenye kila kitu, yani chochote kinachotokea ni mwenyewe. Yani sipeleki kesi kwa ndugu yoyote. Kwamba ukipeleka tulikwambia, tulisema, si umeelewa? Kwa hiyo ikawa nilikuwa na hali ngumu. Nisiwe muongo.
Okay.
Alafu mwanangu kipindi kile ndo alikuwa mdogo anajifunza kuongea. Kwa hiyo ilivyokuja ikatokea tena situation ya pili, nikaona sasa hapa iwe tu basi tena. Yani iwe tu basi. Yani pamoja na kudhalilishwa kote, kutukanwa familia, umeelewa? Kwa hiyo nikaona basi, yani hapa tena inatosha. Kwa hiyo nilisema basi na nilisema basi. Kwa hiyo nilivyosema basi kila mtu akaishi kwenye maisha yake. Lakini nilikuwa naogopa sana wanaume kutoka hapo.
Yaani ikawa mtu hata akiniambia naona naogopa. Naona mbona kama uongo. Umeelewa? Mbona kama hawa watu ni waongo sana. Binadamu hatufanani, lakini naingia lakini siingii in deep. Umeelewa?
Unacheza na mguu mmoja mmoja.
Yaani nacheza hata mguu wenyewe mmoja uingie, yani una hang hapa. Umeelewa? Yaani kuna maisha ukiyapitia mguu hauingizi hata ule mmoja, una hang, unabaki hapa uende usiende.
Unaogopa.
Yaani hauelewi. Yaani kama una hivi, unayumba hivi. Kwa hiyo nikawa nayumba kwenye mahusiano yangu.
Okay.
Ikawa hata kama mtu nikiwa naye, alafu akishafanya kitu cha tofauti naona kumbe hawaponagi hawa.
Ndiyo.
Wanaume hawaponagi uchizi wao.
Na hiyo.
Yaani uchizi wao ni muendelevu. Kwa hiyo nikawa muoga. Nimeishi kwenye uoga, baadaye nikasema hebu kwanza nisahau hiki kitu, Mungu nisaidie. Mimi nilikuwa namuomba sana Mungu. Yaani mimi nikiona matatizo yamezidi naongeza kufanya ibada, naongeza kuswali.
Yeah.
Yaani za usiku mia zinikosi. Lazima niswali sana, niombe sana, niende sana kwenye madua, moyo wangu unatulia na akili inatulia na kuja kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo baadaye nilivyokuja sasa nikampata mwenzangu. Naye pia nikawa namuona kama wale wale, kwa sababu kwanza tumekutana kwenye movie, afu nikawa naona pilika pale nyingi, vidada vingi, na kaka naye mimi simuelewi huyu. Nakumbuka siku ya kwanza huyu bwana anatupa jiwe, tulikuwa tumekaa barazani kwenye nyumba ya mzee Kikala tunashuti. Anifa jike la chui kakakaa kwenye gari. Anamwambia, "We mdogo wangu huyo." Unajua watu ukishapitia kwenye mitihani kwa kila mtu anataki upate maumivu. We mdogo wangu huyo Mustafa, we Machupa, huyo mdogo wangu nakwambia umuache. Salha.
Kaa mbali na.
Kaa mbali naye.